Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom shalom. Naitwa Prophet Romly ama Prophet Davis. Niko hapa kushiriki neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako, ili likutoe eneo moja kwenda eneo lingine, ili uweze kukugusa kwa namna fulani, upate kumfahamu Mungu na namna ya kutembea na Mungu katika maisha yako hapa duniani. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 102 kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, wewe utainuka, utairehemu Sayuni, maana ni wakati wa kuifadhili, na majira yaliyoamriwa yamefika. Maana watumishi wako wamependezwa na mawe yake, naam wanaonea huruma mavumbi yake. Na itataka tu break down hapa, inasema thou shall arise, kwamba Bwana utainuka, utairehemu Sayuni, you shall have mercy upon Zion. Kwa nini Mungu atawarehemu Sayuni? Na maana Sayuni hapo kulikuwa kuna mambo anayapitia ambayo hayakuwa mazuri, ndio maana wakati huu ilikuwa ni kwamba wanahitaji rehema. Sasa Mungu hawezi kurehemu if the set time has not come. Mungu hawezi kurehemu kama wakati haujafika. Yaani Mungu hawezi kuachilia jambo lolote kwenye maisha yako kama wakati wake haujafika. Haijalishi umeomba kiasi gani, umelia kiasi gani, lakini wakati inabidi ufike. Hapa neno linaendelea kusema kwamba maana ni wakati wa kuifadhili, it's the time to show them mercy. Anasema hapa kwamba na majira yaliyoamriwa yamefika, kwamba the set time umefika, kwamba vilio vyao, maombi yao, mapendekezo yao, vitu vilivyokuwa vinawasumbua, suluhisho lake lilikuwa kuna wakati maalumu wa wao kupokea majibu. Yaani kulikuwa kuna siku ambayo Bwana ameshaiandaa kwa ajili ya kupokea majibu. Kwa kuna nyakati ambazo mtu unaweza ukawa unaona analia, unapitia mapito ya mbele, yani unapitia mapito ambayo hayaeleweki. Lakini kumbe kuna wakati Bwana ameshauamua kwamba wakati huu utapokea uponyaji, wakati huu utainuka kwa namna moja mbili tatu. Na Mungu anaficha mambo yake kwa sababu ni utukufu wa Bwana kuficha mambo, bali ni utukufu kwa wana wa wafalme. Yani inamaanisha utukufu kwa wafalme, utukufu kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio tumeambiwa kwamba sisi ni wana wateule ama wana wa ufalme. Kufichua ama kufumbua, kutafiti zile siri ambazo Mungu amezificha. So majira ni kitu ambacho Mungu amekifanya kimekuwa fumbo. Ndio maana unaweza ukajua jana kilitokea nini kuhusu wewe, lakini kuna mambo pia ambayo unaweza usiyajue kuhusu jana yako. Unaweza ukashangaa umeibiwa na hujui nani aliyekuibia, ila watu wote wako pale ni watu unaofanana nao, kwa sababu kuna vitu kwa mwanadamu hatuvijui, viko moyoni mwa Mungu, viko kwenye ufahamu wa Bwana pekee. Sasa hapa kitu ambacho nakiongelea leo ni majira. Nyakati ama majira ni kitu ambacho kimefichwa na Mungu. Hauwezi jua vitu fulani vinatokea kesho au kesho kutwa ama kesho gani au siku fulani pasipo Mungu kukujulisha. Unaweza ukapanga, let's say uko umepanga ratiba yako kwenda kazini, kumbe umesahau kwamba kesho yake kulikuwa kuna shughuli fulani, au kesho yake ikatokea ajali ya moto ofisini. Wewe ulikuwa hujui, ukapanga ratiba yako vizuri tu, lakini kesho yake unakutana na ajali ya moto, kwa sababu hayo mambo hayakuwepo katika ufahamu wako, bali yalikuwa katika ufahamu wa Mungu. So Mungu ameficha mambo mengi, matukio mengi katika kitu kinachoitwa majira. Tunaishije kama Wakristo kwenye nyakati ambazo tunapitia dhiki, changamoto, misukosuko, fedheha, aibu, mateso, manyanyaso? Kuna watu wanapitia shida za kila aina. Ila nini ufanye kwenye nyakati hizi? Cha kwanza ni lazima uwe na awareness, yani uwe na ufahamu kwamba majira yamefichwa na Bwana kwa sababu maalum. Na pia sio dhambi kuchunguza hayo majira kwa kumuuliza Mungu. Kwa kuna njia ya kwanza kufahamu majira yako kwa kumuuliza Mungu. Njia ya pili, unaweza ukasikiliza manabii wake wanasema nini. Njia nyingine ambacho ndo target ya somo hili ninalofundisha leo ni kwamba utoke kwenye level ya kusubiri na uingie kwenye level ya kutamka ama kumanifest, tuseme, ama kudhihirisha. Sio tusemeje, udhihirisho. Manifestation kwa Kiswahili ni udhihirisho, ambapo namaanisha nini? Namaanisha kwa kuprophesy, kwa kutamka, kukiri kile kitu ambacho unakihitaji. Unahitaji kupandishwa cheo. Kabla ya kusubiria kupandishwa cheo, anza kuprophesy kwamba mimi nitaenda kupandishwa cheo. Ishi maisha ya kuprophesy, sio maisha ya kusema tu nasubiri Bwana akiamua atatenda. Haiwezekani. Vitu havifanyi kazi kwa namna hiyo, kwa sababu hujui ni lini, na unatakiwa ukae katika namna ya kumngoja Bwana. Unamngoja kwa namna gani? Ni kwa namna hii, kwa kukiri. Ndio maana hata Yesu akasemaje? Kesheni mkiomba. Yani maana yake be watchful, kuweni macho, kuweni makini mkiomba, for you not know the day, kwa kuwa hamjui siku wala saa.
Kwa hiyo nyie hamjui siku wala saa ya yeye kuja. What does it mean? Kwamba ukae tu then utaona labda ishara fulani ndio uanze kuwa serious? Hapana, anasema kesheni mkiomba. There is something you need to do. Wakati unasubiri kuna kitu unatakiwa ufanye. Kuomba Mungu juu ya ile jambo unalohitaji. Yaani lazima uendelee kumwomba Mungu licha ya kwamba unasubiria hichi, unasubiria kile. Continue to pray. Continue to pray. Do something until huo muda ufike. Yaani fanya kitu mpaka ule wakati ufike. Neno pia linasema katika Wagalatia 4:4 inasema kwamba lakini ulipotimia utimilifu wa haki, Mungu alimtuma mwanawe, amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. So kumbe kila event haiwezi tu ikatokea tokea tu kwa kujiamlia. No, no, no. Kila kitu kinatokea kwa wakati sahihi. Imetokea, umefanya kila kitu correctly na bado umeingia labda hasara, umeingia kwenye changamoto fulani, umeingia kwenye labda unaumwa kitu fulani, umepata shida tu yoyote ile. Jua kwamba hamna kitu kinachotokea kibahati mbaya. Kwa kama hilo jambo limetokea, kuna kusudi nyuma yake. Aidha ni jaribu la wewe kulishinda ama ni uzembe uliofanya, inabidi ujirekebishe, urudi kwenye njia, lakini lazima tukio lolote linalotokea likupe somo. Ukiweza kulifahamu lile somo unatakiwa ujifunze kwenye ile tukio, ama kile kitu ambacho kilikuwa kimejificha kwenye ile tukio, ambacho ukiweza kung'amua siri iliyoko nyuma ile tukio, unakuwa kiroho na pia hata kimwili unakuwa kwenye better position. Unakuwa na kitu kinaitwa experience. Una uwezo wa kuwa let's say umepata changamoto, lakini changamoto ile kule kumbe ilikuwa tu ni kucorrect maisha yako urudi kwenye njia za Mungu. Kuna watu ambao hawawezi kusali mpaka wafikie stage wanaumwa sana, ama mtoto wake anaumwa sana, ama mahusiano yake yana changamoto sana, ndipo anapoanza kwenda kutafuta kanisa iko wapi, anatafuta mlango wa kanisa unakaa wapi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu amejisahau kupitiliza. Mungu akaruhusu dhoruba ikampata ili arudi kwenye njia. Dhoruba imempata kwenye mwili wake ili arudi kwenye njia. Kuna watu ambao wamekuwa busy na mambo ya umbea, mambo ya kusengenya watu na kuchukia watu, kunyoshea watu vidole. Mungu anaruhusu dhoruba impate ama aibu fulani impate, ili mradi ajifunze kwamba yeye mwenyewe anategemea rehema za Mungu na neema za Mungu. Aje arudi kwenye misingi. Yule ambaye alikuwa hawezi kusamehe watu, Mungu huwa anaruhusu apitie stage amemkosea mtu kitu cha ajabu kweli kweli, anaruhusu hiyo dhoruba itokee ili mradi awe na neema fulani, awe na hekima fulani kwamba kumbe wale wanaokosea sio wote wamekusudia, imetokea ni hali ya kibinadamu, inabidi afanyaje? Na yeye ajifunze kusamehe, ajifunze kuachilia, sio kuhukumu watu. So kila jambo Mungu ameliweka kwa wakati fulani, ili mradi ujifunze kitu ama ajitukuze. Hizo ndo reasons muhimu zinazofanya Mungu aruhusu matukio kadhaa kwenye maisha yako. Neno lingine linasema hapa, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Neno linasema kwa maana asema, wakati uliokubalika nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama sasa ndio wakati uliokubalika. Tazama sasa ndiyo siku ya wokovu. Kwa hichi kitu sio kwamba tu Mungu ameamua tu kutoka mbinguni akaja kuongea kwamba wakati wa wokovu umefika. No. People were praying, people were crying. Watu walikuwa wakilia wakimuomba Mungu, Bwana nisaidie, niondokane na jambo moja mbili tatu, Bwana niokoe, nimefika ukomo, nimefika mwisho, ninanyanyasika utumwani Misri, ninateseka kwa namna moja mbili tatu. Sara naye hivyo hivyo alikuwa analia kwamba hana mtoto, hana nini, lakini katika wakati ambao Mungu alikusudia, alipokuwa mzee tayari, ndipo Bwana akaachilia apate ujauzito. Angekata tamaa, Mungu angefanyaje ule muujiza? Ilibidi abaki katika hali ya kusubiri Bwana atende, abaki katika hali ya kuamini, ili wakati utakapofika Mungu ajitukuze kwamba licha ya kwamba alifika katika umri wa uzee pasipokuwa na mtoto, licha ya kwamba alikuwa ni mrembo sana na hakuwa na mtoto, iwe ushuhuda kwa watu wote kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kwa wakati wowote anaojisikia yeye. Sara angekuwa amezaa katika umri wa miaka 20, isingekuwa ni muujiza. Abrahamu hata kuitwa baba wa imani na nini, isingekuwa muujiza. Ila muujiza umekuwa na nguvu, huu muujiza umekuwa na hamasa zaidi kwa sababu amekuwa mzee, ndipo pale ambapo Bwana akaachilia ule muujiza wa mtoto. Na kitu kingine ambacho tunakisahau kama Wakristo ni jambo moja ambalo la muhimu sana. Kitu kinachoitwa imani kinaambatana na kitu kinachoitwa tumaini. Na hivi vitu viwili kwa kuwa ni mapacha, imani na tumaini, yote yanahusiana na mambo ya matarajio, yani kile kitu tunachokitarajia. Lakini kitu ambacho tukifahamu ni kwamba tumaini halina umuhimu endapo vitu vinafanya kazi vizuri. Unaona, tumaini litakuwa na faida gani sasa pale ambapo kama kila kitu chako tu kinafanya kawaida? Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu Waliofanikiwa fanikiwa kiasi kiuchumi wanakuwa na kiburi, hawana muda wa kusikiliza mahubiri, hawana muda wa kusali, kufunga, kwenda kanisani. Wanaona ni ushamba na wanaona ni upumbavu, kwamba ni hawa maskini walioko ni upumbavu wao umewafanya wawe maskini, ni ujinga umewafanya wawe kwenye dhiki, wanavyohisi au watu wa middle income au watu ambao wamefanikiwa. Kwa nini wanahisi hivyo? Kwa sababu vitu vyao wanahisi vinafanyika automatically. Kapata, amemaliza chuo, kapata kazi nzuri automatically, kafungua biashara, anaona inaenda automatically, anahisi vitu tu vinaenda automatically. Kumbe somebody prayed before. Kumbe ni neema tu ya Mungu imeachiliwa kwenye maisha yake somehow. Sasa wanaweza wakagrow kiburi kwa sababu wanaona tumaini halina maana. Kwa wale ambao wanaomba Mungu tusaidie biashara zetu ziende, wale ambao wanahangaika kila siku kutoa sadaka huko, kufunga, kufanya nini, kuepukana na uovu na mambo kadhaa na nini, ili mradi wafanikiwe kwenye biashara zao, wanaona wale kama ni wajinga na hawana akili, kwa principles zao hazifanyi kazi, kwa sababu tumaini ni kama upumbavu pale ambapo vile kila kitu kinaenda sawa, inaonekanaga kama upumbavu kwa watu wengi, mpaka unaona unahitaji tumaini. Neno la Mungu linakwambia kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na katika kila njia zako umkiri yeye, Mithali 3 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linavyokuambia hivyo, maana yake ni kwamba kwenye hiyo hali ambayo umeipitia, inawezekana hamna kinachoenda, hamna kinachoeleweka, hauelewi tomorrow imekaa namna gani na sura ipi, lakini tumaini lako lisife. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Haijalishi, yani tumaini halipo pale ambapo kila kitu kinafanya kazi vizuri. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mpaka inafika stage unasema, yani unaanza kulia, unaanza kufanya nini nini, ndio hilo andiko liko kwa ajili yako kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Imetokea kweli uko gizani, uko kwenye shida, uko kwenye aibu, uko kwenye nini. Sasa huo ndo wakati ili andiko linabidi lifanye kazi, kuweka tumaini. Mimi sioni kitu, lakini natumaini Bwana atafanya moja mbili tatu. Ninatumaini ninavyoendelea kuomba Mungu atanijibu. Hajanijibu jana, lakini natumaini leo atanijibu. Leo hajanijibu, natumaini kesho ataendelea kunijibu. Tumaini lipo kwa ajili ya nyakati zile ambazo unahisi upo gizani ama unahisi uko peke yako. Bali uhalisia ni kwamba hauko peke yako. Kuna idadi kubwa sana ya malaika ambao wako duniani huku wanaotumikia kusudi la Mungu, ambao wanatumikia wana wa Mungu ambao wameokoka na kumwamini Yesu, ambao inamaanisha ambao wamezaliwa mara ya pili, yani wamezaliwa katika imani. Wako malaika wengi sana kwa ajili yetu. We need to pray, lakini hatuishii tu kwenye kuomba, inabidi tuende mbali zaidi, tuwe na tumaini, na tumaini lile pia linakuja kwa kumjua huyu Mungu tunayemtumikia. Mungu tunayemtumikia sio Mungu mdhalimu, ni Mungu mwaminifu. Atafanya jambo kwa wakati wake. Lakini kama bado hajafanya, hatuwezi kusema tulale tu, maana ametuambia kesheni mkiomba. Lazima tuendelee kuomba, na katika maombi yetu pia lazima tuwe tunakiri, tu manifest, yani tudhihirishe, tuendelee kutamka mpaka vitu vitokee, kwa sababu kuna mianya mingi ya Mungu kutendea jambo. Kuna kusubiria wakati wake na pia kupitia maombi, kwa sababu amesema omba ombeni nanyi mtapewa, kwamba somehow anaweza akakujibu before ule muda uliotegemea, kabla ule muda uliotegemea. Mungu hawezi kuchelewa. Wewe just tu amini kwamba kila kama unaomba, unaishi neno la Mungu, unajua kabisa maisha yako, chochote kinachoendelea kwenye maisha yako nini ni mapenzi ya Mungu. Hautowahi kukwama mahali. Utafollow nje, utafollow kusudi lake. Utakuwa unasema okay, mwaka huu kitu fulani hakijakamilika, nimefanya kila kitu correctly, nimeangalia hivi na hivi na hivi na hivi, kila kitu correctly, nimeomba, lakini bado haijakamilika. That means kwamba Mungu hajaruhusu hili jambo mwaka huu for a divine purpose, kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe la kimungu. Pengine mwakani atafanya hili jambo, na ipo siku Mungu atakufunulia either directly ama through visions, through ndoto, through manabii wake. Utafunuliwa tu kwa habari ya mambo yajayo. Usiwe na mashaka yoyote, mwamini Mungu. Ndio maana Paulo amegusa mambo yote, lakini alipofika kwenye swala la majira na nyakati akasema sina haja niwaandikie kwa habari za majira na nyakati, hamna haja niwaandikie. Kwa sababu gani? Mna kitu kinaitwa imani na mna kitu kinaitwa nini? Tumaini. Endapo imani yako haijaleta matunda, basi tumaini lako likalete matunda. Imani yako haijakupa muujiza leo, basi tumaini lako liishi leo, litakupa muujiza kesho. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninakuombea hapo ulipo. Maadamu unanisikiliza, funika macho yako popote ulipo while I'm praying for you. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuomba mimina Roho wako juu ya mtu huyu anayenisikiliza. Achilia huruma yako, achilia rehema yako, maana naamini kwamba majira yake na nyakati zake kukumbukwa umefika. Amekaa muda mrefu, pengine hana kazi. Amekaa muda mrefu, pengine hana amani.
Amekaa muda mrefu, pengine hapana amani kwenye ndoa yake ama kwenye familia yake, anapitia changamoto ambazo ni ngumu kuelezea. Pengine ameomba na kufunga lakini hajapokea majibu. Bwana, ninaomba rehema zako ziwe mwangalie mtu huyu. Rehema zako Bwana zimwangalie mtu huyu. Stretch your hand and deliver them. Nyosha mkono wako Bwana na ukawakomboe kwa neema ulioweka juu ya kichwa changu, by the anointing that you have placed upon my head. Father, deliver these people from their days of trouble. Maana Bwana, ninaamini wewe ni Mungu unayeokoa. Mkono wako sio dhaifu kiasi kwamba ushindwe kuokoa. You are the God who provides. Wewe ni Mungu unaweza kuwapatia mahitaji yao endapo wana shida yoyote financially, endapo wana shida yoyote kwenye jambo lolote lile, iwe ni mahakamani, iwe ni kwenye eneo lolote lile, kazini, mahali popote walipo na changamoto, Bwana ukawazingire na kuwatetea, Bwana ukawazingire na kuwaprovidia, Bwana ukawazingire na kuwafanikisha kwenye kila jambo ambalo linawasumbua mioyo yao. Bwana, achilia neema yako juu yao. I speak a blessing upon these people. I speak a blessing upon this woman. I speak a blessing upon this man. I speak a blessing upon this child. In the mighty name of Jesus. Let there be testimonies after this prayer. Kukawe na shuhuda nyingi baada ya maombi. Kwa jina la Yesu, amen. Umebarikiwa sana mtoto wa Mungu. Ni mimi Prophet Romly ama Prophet Davis. Barikiwe sana.